أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa video zetu, katika video hii insha Allahu taala tutakwenda kuangalia jinsi Allah subhanahu wa taala anavyowapa riziki waja wake. Tutataka kujua leo kwa muhtasar ni njia gani ambazo Allah subhanahu wa taala zikifanyika humfanya mtu kuwa tajiri, na ni njia gani ambazo Allah subhanahu wa taala zisipofanyika humfanya mtu kuwa masikini. Leo tutataka tukaliangalie hili, ila tu ujue ya kwamba Allahu subhanahu wa taala atamka mwenyewe ya kwamba binadamu wote na wanyama wote maadamu wapo katika ardhi hii, basi riziki yao ipo na watakuwa wakiipata. Lakini katika namna sasa ya mnyama huyo kupata riziki kubwa sana kwa siku hiyo au ndogo, hilo ndo tutakalokwenda kuliangalia kwa muhtasar. Ndugu yangu mtazamaji, twataka tujue hali Allahu subhanahu yarzuqu abdahu hasba taqati arqami hurufi ismihi au al-ardi alladhi yaishu fihi au nasabi au sababi. Je, Allah subhanahu wa ta'ala humpa riziki kubwa sana mtu kwa sababu ya inaji za nambari za herufi ya jina lake au ardhi au nasaba au sababu au DNA na sababu nyinginezo zimekaa katika hali ya uchanya, upositive, ndio mtu anakuwa na maisha mazuri sana. Na wale ambao wanaishi katika hali duni sana ni kwa sababu energy zao zimejiseti kuwa ni negative. Ndiyo hivyo Allahu subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura 39 aya 52, Suratu Zumar.
أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Allahu subhanahu wa ta'ala anatuambia hivi hawajui, hivi hawatambui ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humkunjulia riziki anayemtaka yeye mwenyewe na humpa dhiki ya riziki anayemtaka yeye. Na katika jambo hilo kuna dalili kwa kaumu yenye kuamini. Swala la mtu kuwa na riziki nyepesi ikawa income yake per day inakuwa ni kubwa hata kama amefanya kazi ndogo, na swala la mtu kupata riziki ndogo per day hata kama amefanya kazi sana siku hiyo, ni uthibitisho wa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hili ni kwa wale wanaoamini ndio wanaweza wakalijua hili, kujua ya kwamba mtu kuwa na riziki ya nyepesi na mtu kuwa na riziki ndogo, hii ni alama pia katika alama za kutambulisha ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala yupo. Lakini hili ni kwa wale waumini.
Ama wapiga ramli na wale wanahisabati ambao wamebezi katika sayansi za kuvumbua mambo yanokwenda kinyume na utaratibu wa Mwenyezi Mungu, haya hawawezi wakayaamini. Hakikatan, suala la kwamba riski ya mtu kuwa kubwa eti linatokana na inaji fulani za kiulimwengu au sababu fulani za kiulimwengu zikifanyika ndo mtu anaweza kupata riziki kubwa. Hii ni fikra ya watu wanaokanusha uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusomeni. Na moja ya watu wanaoamini hivi ni mabudha. Mabudha wanaamini binadamu yeye mwenyewe ana nguvu za kuweza kufanya lolote, lakini sasa hawezi kufanya lolote mpaka ajue namna ya kuseti nguvu zake ziendane na nguvu za kiulimwengu. Akiweza hivyo, anaweza akafanya jambo lolote. Ndo sasa wanakuja, vipi tutaweza kuziseti hizi nguvu tulizokuwa nazo? Ndo kunatengenezwa sasa nambari na majina na namna ya kuseti majina yao na nambari zao. Lakini sasa cha kushangaza, ndugu yangu mtazamaji, huyo ambaye anadai ya kwamba kuna siri ya nambari katika utajiri, yeye mwenyewe mpaka leo ni masikini, hata zaka hatoi. Kile kima cha kutoa zaka hana, lakini eti anajua kwamba ukiseti nambari katika nasaba, sijui mazao yako, majina ya mama na baba, DNA, unakuwa tajiri. Yeye ameshindwa kufanya hivyo, lakini anataka kuwasetia watu nambari ili waweze kupata utajiri. Hasha wakalla, Qur'ani haisemi hivyo. Qur'ani yatubainishia ya kwamba mtu kunyanyuliwa na Allah na kushushwa si sababu ya inaji zinazopatikana katika nasaba, wala sababu inayopatikana katika ardhi tunayokaa, au labda kuna namna ya majina yetu. Qur'ani hivyo haisemi, bali riski, nani awe tajiri nani awe masikini, iko kwenye milki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema,
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا.
Allah anasema kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik. Allah anasema wote tunawakunjulia hawa na hawa, yani wema na waovu, wote tunawakunjulia neema za Mola wako, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, makafiri watapata riski na waumini watapata riski, na Allah aweza akampa kafiri mali na akampa umasikini muumini. Wa ma kana ata'u rabbika mahadhura, Allah asema na neema za Mola wako hazikuwa ni zenye kuzuiliwa pindi Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotaka neema hiyo imfikie mja. Qur'ani ipo bayana, Suratul Isra, yani sura 17 aya ya 20. Allah anatubainishia hakuna energy ya aina yoyote, hata kama itakaa negative. Allah akitaka neema yake imfikie mja ya riski ya utajiri, basi neema hiyo itamfikia tu. Hakuna mchawi wala hasidi atakayeweza kuzuia neema hiyo ya utajiri kumfikia mja, hata kama energy za ulimwengu mzima zitakuwa negative, Basi mtu huyo neema hiyo itamfikia tu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala vivyo hivyo, hata kama neema hizo zitakaa positive, yeye akisema sipeleki, hatopeleka hata useti namna gani. Na ndio maana tunaona wengi wametoka katika familia masikini, na kwenye nasaba yao kuna majina yenye kufanana na wanaishi sehemu moja hapo hapo, lakini kuna watu wana ng'ombe wengi, wengine hawana ng'ombe hata mmoja. Wengine wana mali nyingi, wengine hawana, na wametoka katika familia masikini sana. Na kuna watu wametoka katika ukoo wa kitajiri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kamfanya aishi maisha ya kimasikini. Hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyofanya. Lakini inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun, jambo hilo kuna dalili ya kuthibitisha kwamba Allah yupo kwa wale waumini, sio wapiga ramli wala sio wale wanaoamini kwamba kuna energy za ulimwengu zikikaa positive mambo yanakuwa mazuri, zikikaa negative mambo yanakuwa mabaya. Hizi ni akili za kikafiri. Hizi ni akili za watu wenye kumpinga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni akili za kishaitani. Duniani kuna energy za aina mbili tu. Kuna taqatu shaitania na kuna taqatu ilahia, kwa sababu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeweka taka zilizokuwa nzuri na ndiye aliyeweka taka zilizokuwa mbaya. Lengo ni nini? Ni kumfanyia mtihani tu mwanadamu. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Dahr,
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Allah anasema hakika sisi tumemuumba mwanadamu kwa mbegu iliyochanganyika, yaani mbegu ya baba imechanganyikana na mbegu ya mama, akazaliwa mwanadamu. Lengo nini? Nabtalihi, tumfanyie mtihani. Na ndio maana duniani kuna taqatu shaitania, kuna inaji za kishetani na kuna taqatul ilahia, yani kuna inaji za kimungu. Lakini katika masala ya riziki Allah haangalii taqatu shaitania wala haangalii taqatul ilahia. Katika inaji za kimungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukishikamana na Mwenyezi Mungu utapata riziki yako, na ukishikamana na Ibilisi pia utapata riziki yako. Awe mtu ameshika njia ya kishaitani, basi riziki yake ataipata, na Allah pia anaweza akampa utajiri. Na awe mtu ameshika njia ya Mwenyezi Mungu, basi riziki yake ataipata, na Allah anaweza kumfanya masikini pia. Na wala hakuna setting za energy za kumfanya mtu awe tajiri au awe masikini. Hizi ni fikra za watu wenye kumpinga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanyeni tafiti juu ya hilo, au shortcut ukitaka kujua zaidi, fatilieni video za Mrindoko, mtajua nini anakisema. Kwa hiyo wale ambao wanaungana na fikra za kina Mrindoko ya kwamba kuna energy za ulimwengu, ukiweza kuzifanya energy hizi ziendaje na energy za nafsi yako unapata mafanikio, ndio hawa leo hii wanatuswalisha, wanatusomesha, tunawaamini, lakini wanatutoa kwa Mwenyezi Mungu na kutukufurisha, ili hali twajiona bado ni Waislamu. Yeye mwenyewe mpaka leo ameshindwa kuseti energy zake akapata utajiri, hata zaka hawezi kutoa, kile kima cha kutoa zaka hana, lakini eti anawasetia watu energy wapate utajiri. Basi tuamkeni. Fikra tu ya kawaida inakwambia huyu ni muongo, mrongo, mpotoshaji, anawatoa watu katika dini ya Allah bila watu wenyewe kujua. Tena kavaa vazi la Uislamu, ima anajua anachokifanya ni urongo au pengine hajui. Na wengine wapiga ramli, wanaona kuna njia za kumfanya mtu awe tajiri, lakini yeye hapo alipo ni maskini.
Ni nani ambaye katika waja wa Mwenyezi Mungu anapenda kuishi katika maisha riziki yake iwe ndogo kila siku? Nani? Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kuna mambo mwanadamu hawezi kuyajua. Katika sura ya 31 aya 34 Allah anasema
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
katika aya hii ukienda mbele anasema wama tadri nafsum biayi, anasema wama tadri nafsum madha taksibu ghada, na hakuna nafsi yoyote inayojua ya kwamba kesho itachuma kitu gani. Na hapa tukiambiwa kesho haina maana mpaka tulale tuamke. Kesho kwa maana ni punde iliyoko baadaye, kuanzia sekunde moja na kuendelea ambayo iko mbele yetu. Mwanadamu hajui atachuma nini. Hata aiset energy yake aone hapa ndio imesetika vizuri, hajui mimi mbeleni nitapata mafanikio au nisipate. Anaweza akaseti energy zake na bado akaja kufa masikini tu. Anaweza asiseti energy zake na kesho akaamka akiwa tajiri. Utajiri Allah Subhanahu wa Ta'ala hauleti kwa kuangalia nasaba, wala utajiri Allah Subhanahu wa Ta'ala hampi mtu kulingana na kazi anayofanya au jina la kazi. Utajiri hauangalii mtu hadhi ya mtu au ana watu wenye mali kiasi gani. Utajiri hauangalii jina lako unaitwa nani. Ni Allah tu. Akiamua kukupa mtihani wa utajiri atakupa mtihani wa utajiri. Akiamua kukupa mtihani wa umasikini atakupa mtihani wa umasikini, hata kama watakaa na mahesabu wa ulimwengu mzima hawatoweza. Ukisoma kitabu kidogo tu cha hadithi 40 an-Nawawi, kuna hadithi inasema wa'lamu anna ma akhtaaka lam yakun liyusibaka wa ma asabaka lam yakun liyukhtiak, na utambue ya kwamba lenye kukupata halikuwa ni lenye kukukosa abadan, hata kama energy zingekaa positive namna gani au negative namna gani. Na lililokukosa basi lilikuwa ni lenye kukukosa kwa namna yoyote, hata kama energy zingekaa negative namna gani au positive namna gani. Kalamu zimeandika na zimeshakauka. Ila Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa siri ya kwamba riski iwe nyepesi, sio uwe na mali nyingi. Hapana. Riski kuwa nyepesi ni ile kula yako ya kawaida kuweza kuipata. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatubainishia katika hadithi iliyopokelewa katika Sunani Tirmidhi kwenye sanadi ya Ibn Umar radhiallahu anhuma, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, laiti nyinyi mngelikuwa munamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea kiimani, sio kiramli ramli au kifikra nyingine, kiimani, basi la razaqakum kama yarzuqu tayra, Allah angekupeni riski kama vile anavyompa riski ndege. Yaghdu khimasa wa taruhu bitana, yaghdu khimasa wa taruhu bitana, anatoka asubuhi tumbo lake ni tupu, lakini akirudi jioni anakuwa ameshiba. Lau kama tutamcha Allah sawasawa, jamii itamcha Allah kisawasawa na itamtegemea Allah kumtegemea kiimani, basi riziki yetu itakuwa nyepesi. Ama suala la nani kuwa tajiri, nani kuwa masikini, hii ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ko tusidanganyike na warongo wapotoshaji Wenye kuwatoa watu katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila watu kujua kama wametoka katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema katika zama, Bwana Mtume anasema katika zama za mwisho kutakuja watu yaqrauna alquran la yujawizu taraqihim, kuna watu wataisoma Qur'ani lakini haitapetuka katika mitulinga yao, hawatoifahamu. Yamruquna minad-dini kama yamruqu sahamu minarramia, watakuwa wakitoka kama dini kama mshale unavyotoka katika kausi yake, lakini watajiona wapo katika dini. Haram ni ukafiri, ni uovu kuamini ya kwamba kuna njia hizi ukizifanya Allah anakupa utajiri, na kuamini ya kwamba kuna nasaba hizo ni za kimasikini tu, ni ukafiri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kutakuja zama, hizo zama kutakuwa na watu yaqrauna alquran, yaqrauna alquran la yujawizu taraqihim, kutakuja watu watakuwa wakisoma Qur'ani lakini haitapetuka katika mitulinga yao, yaani hawatoifahamu, hawatoielewa. Vijilugha lugha vyao vitawapelekea kuitafsiri Qur'ani kinyume na ilivyofasiriwa na wanazuoni wa mwanzo ambao tumeambiwa tuchukue kwao, khairul qurun. Yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahamu min ar-ramia, watakuwa wakitoka katika dini kama vile mshale unavyotoka katika kausi yake. Ni haram, ni ukafiri, ni upotovu wa hali ya juu. Hakuna taqatu lhurufi wal arqam, hakuna taqatu hurufi lardi alladhi yaishu fihi labdu, hakuna taqatu hurufi nasabi wassababi katika masala ya mtu kutahiniwa utajiri na umasikini, hakuna. Haijalishi atakuwa anasema nani, anasema shekhe au anasema kafiri, haijalishi. Allahu subhanahu wa ta'ala anaonyesha uwezo wake.
وما قدروا الله حق قدره، وما قدروا الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه، والسماوات مطويات بيمينه، سبحانه وتعالى عما يشركون.
Bado hamjampa Mwenyezi Mungu haki yake ya uweza wa kufanya, mnatiatia vijihilahila. Mpeni Allah nafasi yake, mpeni Allah hadhi yake katika swala hili la riziki. Na ni lazima tuhakikishe tunasimama imara kuhakikisha tunapigana na watu ambao wamesimama kuwatoa watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haijalishi mtu huyo anajua anachokifanya au hajui, tena kwa ukali wa hali ya juu kama alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sio swala la kunyamazia, na hatutanyamaza mpaka tutakapoingia katika matumbo ya ardhi. Khairul kalam ma qalla wa dalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.